Nawakaribisha Tarime. Naomba vijana muwe na maadili. Mmekutana hapa tofauti tofauti, maadili ndio kubwa, na muwe na heshima na nidhamu. Kijana ukiwa na heshima utaheshimika, usipokuwa na heshima huwezi kuheshimika. Na nyie wasichana ndio mnatakiwa muwe na heshima ya juu. Kuna watu wanadanganya nyie mabinti, angalia maisha yako kwanza. Wanaume sisi ni wajanja sana, na hakuna mtu mjanja na mpumbavu kama mwanamume. Anadanganya mtoto wa mtu, anamchukua, kishampa mimba anamfukuza. Yule binti anasumbuka sana, anachukua mtoto aliyezaa anampelekea mama yake, ndiye anakaa naye nyumbani. Wewe uliyezaa naye maisha yako yanaendelea, lakini yeye anafukuzwa shule. Kwa hiyo mabinti muwe sana chonjo na wanaume kama hao. Mema. Na nyie vijana wa Kihaya muwe na maadili mema. Muwe na maadili, sio kwamba mkiona watoto wa watu mnawakimbilia. Na hizi suti mlioshona leo kwenye mafundi wa ambao najua. Lakini kuna wazazi. Wazazi mfundisheni watoto wenu maadili mema. Saizi kuna bangi, kuna pombe, unakuta hata mtoto mdogo anaingia kwenye pombe. Mimi ngoja niwaambie siri yangu. Kwanza nimezaliwa mpaka nafika hatua hii sijawahi kuonja pombe. Na mkono wangu ukishika pombe na kufa. Na siwezi kushika chupa ya pombe. Na Shori ni shahidi. Huyu babangu ni shahidi, huyu babangu ni shahidi. Na mimi siwezi kunywa pombe kwa sababu mlevi ni mjinga kuliko watu wote. Kwa sababu anajisahau, anaweza kutukana hata mtoto wake. Alafu anaongea na mbwa, we mbwa wewe uniambie unachosema. Kwa hiyo mimi sio kwamba anasema nini, lakini nawaambia tu, nyie watoto wadogo msiingie kwenye pombe, msiingie kwenye bangi. Mimi unaniona nilivyo hivi, ningekuwa nakunywa pombe labda hata ukumbi msingekuja kukaa, kwa sababu pesa yangu ningepeleka kwenye pombe. Lakini vijana sasa kuna watu wengi wanashawishi vijana kuwaingiza kwenye mambo ya ovyo, hata kwenye siasa, ili utoe matusi. Acha nayo, angalia maisha yako kwanza, na Mungu wa mbinguni akubariki, na Mungu akae pamoja na wewe. Lakini mtangulize Mungu kwanza, mambo yote ni anatoka Mungu ndio wa kwanza. Wazazi, mweke watoto wenu kwenye maadili. Karibuni tena hapa, lakini muunge serikali yetu, muunge tu serikali yetu kwa sababu ndio inatuongoza. Muunge serikali yetu, muendelee. Mama ndio rais wa Jamhuri ya Muungano. Hata yeye angekuwa mbaya msinge kuja hapa, angeshatuma wale watu wake mapolisi nini, wale vijana ambao wako kwenye ukumbi pale mwatoweni, lakini ameacha mambo mliofundishwa hapa muyatilie maanani. Muunge serikali yetu, muendelee kuunga serikali ya Samia Suluhu Hassan, msiache. Lakini mnaporudi majumbani kwenu, najua kila mmoja ametoka mbali. Mungu wa mbinguni amuongoze aingie salama, kwa sababu mnatembea na vitu vilivyotengenezwa na mkono wa binadamu. Mungu wa mbinguni akae pamoja na nyinyi kwenye hizo gari, na Mungu akufikishe tena uone wazazi wako, shetani asipite pite kama mlivyofika, na Mungu arudishe hivyo hivyo. Kwa hiyo na
Ni mwenyekiti wa vijana wilaya ya Tarime. Tarime kuna majimbo mawili, Tarime vijijini, Tarime mjini. Lakini mimi pia ni mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa. Ni kijana pekee ambaye nawakilisha mkutano wa taifa kutoka katika wilaya hii. Lakini kiukweli niwapongezeni sana kampuni ya Alliance. Mnafanya kazi nzuri sana ambayo kiukweli mnafaa kupongezwa. Wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Walatini wanasema vox Dei, vox Dei, sauti ya Mungu, sauti ya wengi. Mwitikio huu mwingi maana yake kuna mambo mema ambayo yanaongozwa na Mungu, ndio maana leo hii mpo hapa. Ndugu zangu, mimi kama mwenyekiti wa umoja wa vijana, wajibu wangu wa kwanza ni kuelimisha vijana, lakini kuwashauri katika mambo ya msingi ya kuweza kujenga taifa letu. Tunahitaji vijana wachapakazi. Ninapoiona kampuni hii iliyosheheni vijana, kiukweli moyoni kwangu nafurahi sana. Ndugu zangu vijana, Mama Samia Suluhu Hassan daktari anafanya kazi kubwa sana. Kiupekee mmeona Na si mambo ya kuhadithiwa, maana ni mambo ya kuonekana ambayo hayana maulizo. Tunapaswa vijana kufanya kazi. Muda wa kukaa na kulalamika kwamba ajira ni chache, ndugu zangu, umepitwa na wakati. Tunahitaji kuzicapture fursa zinazopatikana. Leo hii Mama Samia Suluhu Hassan anatoa fursa kwa vijana na makundi maalum katika kila halmashauri. Amehakikisha kuachilia 4% katika kila wilaya ili kusudi fedha hizo za mapato ya ndani wanufaike vijana. Kwa ndugu zangu, naomba mchangamkie fursa ya Mama Samia Suluhu Hassan. Tusikae tunalalamika ndugu zangu, tujitume. Maana wanasema vijana wa leo ndio taifa la kesho.
Kwa majina yangu naitwa Raymond Nelson Mwema, alimaarufu Raymond Barenzo, diwani kata ya Sabasaba, husika wote wa kampuni hii ya Alliance, kwa kuona na kuweza kunialika mimi kama diwani kuweza kuwa mgeni rasmi katika sherehe hii. Tangu siku ya leo ni siku maalum sana na ni siku ya kipekee hasa katika kampuni yetu ya Alliance ambayo kwa leo tarehe 24 mwezi huu wa pili 2023 kwanza tunaadhimisha miaka 5, si ndio jamani? Lakini pia tupo kwa ajili ya kufungua ofisi rasmi ndani ya wilaya ya Tarime. Kwenye risala hii ukiangalia kampuni hii ya Global Alliance nilikuwa naipitia, ilianza kufanya shughuli zake tangu mwaka jana, lakini walikuwa hawajawa katika mfumo ulio sahihi wa kuweza kuwa na ofisi ili kuweza kutambulika zaidi. Lakini pia kipekee zaidi nimeweza kujifunza kulingana na masomo yalikuwa yanaendelea hapa, na nimepata kitu nimeweka kichwani kwamba hakuna mtu yeyote aliyeamka tu from nowhere akawa na mafanikio. Lazima kuwe na starting point, sehemu ya kuanzia. Kwa hiyo tusiwe na hofu, tushiriki kikamilifu katika shughuli, na kupitia shughuli hizi tutaweza kuinua uchumi wetu wa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo niwasihi sana ndugu zangu vijana, lakini pia na wazazi mliokuja kwa ajili ya hafla hii. Kama mna vijana kule nyumbani hawajaajiriwa kama wengine ambao tumesoma lakini hatujaajiriwa katika
Kwa majina yangu naitwa Rhoda Goodluck, ni mkazi na mzaliwa mkoa wa Kagera, wilaya ya Muleba, mwanachama wa kampuni ya Alliance Motion Global. Nafanya fursa hii kwa muda wangu wote, lakini before Alliance mimi ni mhitimu wa chuo cha ualimu King Rumanyika Manispaa ya Bukoba. Sikubahatika kupata ajira isipokuwa nilibahatika kupata fursa hii mwaka 2020 kabisa mwishoni. Fursa hii imeweza kunitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hasa kwenye masuala mazima ya kujikwamua kiuchumi, zaidi ya yote pale ambapo fursa hii inahitaji kusaidia au kushirikiana kwa ajili ya kusaidia maisha ya watu wengine au kuvushana kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini katika fursa hii mimi ni kiongozi, mwelekezaji na mwelimishaji na mseminishaji kuhusu tibalishe za kampuni yetu ya Alliance Motion Global.
Wito wako sasa kwa vijana kuhakikisha wanatumia vyema fursa ili wajiajiri. Tumeona kwamba wewe umeweza kumaliza chuo cha ualimu, lakini umeweza kujiajiri kama kijana na umeweza kufanikiwa mpaka sasa. Wito wako kwa vijana kuhakikisha wanatumia fursa zinazokuwepo na kujiajiri wao wenyewe na si kusubiri ajira.
Zaidi ya yote niwaombe vijana, kuna fursa mbalimbali ambazo zinajitokeza kwa ajili ya kujikwamua. Kwa hiyo hivyo hatuna budi tusisubiri ajira, kwa sababu tunaamini kupitia fursa hizo tunaweza tukatoka level moja kwenda level nyingine. Ina maana ushauri wangu ni kwamba vijana waweze kutumia fursa zinazotoka, lakini zaidi ya yote wasiache kuamini kwamba kila fursa inayotoka ni utapeli. Hapana, fursa zimetoa watu aina moja kwenda aina nyingine, au kwenda hatua moja kwenda hatua nyingine. Hata mama yetu anasisitiza katika hilo kwamba tutumie fursa ambazo zipo.
Kwa majina naitwa Mr. Livinus Lauren Daudi, ni mzaliwa wa Karagwe mkoani Kagera, ni mwenyeji wa Bariadi mkoani Simiyu, lakini kwa sasa nipo hapa Tarime mkoani Mara, ni mwanachama na mnufaika wa kampuni ya Alliance Motion Global, naifanya kwa muda wangu wote. Fursa hii imenitoa mbali. Kabla sijajiunga na fursa hii, mimi nilikuwa mkulima, lakini pia nilikuwa nimejiajiri, nilikuwa fundi seremala. Lakini bahati nzuri, bahati mbaya, ndo nikakutana na mdada mmoja anaitwa Madam Rhoda Goodluck, Naye ni mzaliwa wa Karagwe, nilikutana naye mtandao wa Facebook, naye akanielezea kuhusu fursa hii, na fursa hii nikaipenda na hatimaye nikafika ofisi za Alliance Motion Global na nikachukua uamuzi wa kuifanya.
Mtazamaji wa Cleo24, leo tumeweza kukutana na kundi la vijana. Wanaeleza ni jinsi gani wameweza kutumia fursa zao ili kuweza kujiajiri. Lengo kubwa ni kuhakikisha vijana wanajiajiri ili kukuza uchumi wa nchi ya Tanzania. Nikiripoti kutoka wilayani Tarime mkoani Mara, Francis Cleophas, Cleo24.